Habari yako kocha?
Safi safi. Na kwa majina mimi naitwa George Winford, ni kocha wa timu ya chama cha waigizaji wa mkoa wa Mbeya TDFAA. Na tupo kwenye uwanja huu wa Sokoine tukiwa tunacheza mechi ya kirafiki na ndugu zetu wa benki ya CRDB ya Nyanda za Juu Kusini, zoni ya Nyanda za Juu Kusini, na lengo la mchezo huu ni kuhamasisha sensa. Kama unavyojua kwenye taifa letu tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kuna zoezi la sensa. Sasa tukaona sisi kama waigizaji tunayo sababu ya kuhamasisha zoezi hili kwenye taifa letu. Kama unavyojua waigizaji ni kioo cha jamii, kwa hiyo tukaona hebu tufanye wajibu wetu katika kuhamasisha zoezi hili la sensa. Sensa ina umuhimu wake kwenye taifa letu, ni kwamba taifa linahitaji kujua tupo idadi ya watu wangapi ili kama taifa na serikali kwa ujumla iweze kupanga mazingira yake au miradi yake ya kimaendeleo. Kwa hiyo nitoe tu rai tu kwamba sehemu mbalimbali watu waweze kuhamasisha. Sisi wana michezo na waigizaji tumeamua kuhamasisha kwa eneo letu, basi na mtu mwingine yoyote ambaye ana nafasi ya kuhamasisha zoezi hili la sensa litakuwa jambo zuri tuki support serikali yetu, kwa sababu zoezi hili ni la kwetu.
Kocha, mmeweza kuandaa huu mchezo siku ya leo na tunaona vipi, mbona hamna mwitikio sana wa watu labda?
Tuliratibu vizuri, lakini kama unavyojua sasa hivi kuna ligi nyingi nyingi hapa mtaani, ukiangalia huko Mwenge kuna ligi na nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta baadhi ya watu wengi unakuta wapo huko, lakini kikubwa sisi ilikuwa ni kufikisha ujumbe. Kufikisha ujumbe kwamba lengo letu ni nini la hii mechi. Kwa hiyo tunafikisha ujumbe, lakini tunaamini hao wenzetu tutaendelea kucheza nao mara kwa mara, na wakati mwingine tutaendelea kuratibu vizuri zaidi hapa. Kimsingi tu ni kwamba tunashukuru Mungu kwamba timu zipo uwanjani, wenzetu wa CRDB Benki wapo na sisi TDFAA tupo, na lile lengo kusudiwa la kuhakikisha kwamba tuna promote sensa basi kwa 100% tunaamini limeweza kufikiwa.
Okay, sawa. Nikirudi pia kwako mwenyewe kocha, kimchezo zaidi dhidi ya mchezo ambao unaendelea mpaka hivi sasa kupitia timu yako ambayo wewe umeandaa na kikosi ulichokuwa nacho mpaka dakika hii, nini ambacho unatazama mchezo, japo unaona ni mapema bado mchezo unaendelea hapa, lakini unaona kitu gani ndani ya timu ambayo umeandaa?
Ya timu ipo vizuri kama unavyojua waigizaji tuliona embu tusikae tu kwenye kuigiza, lakini embu tutengeneze na mazingira mengine ya kimichezo. Kwa hiyo unawaona humu asilimia kubwa ni waigizaji ambao wanacheza hii mechi, na mechi iko vizuri pamoja na kwamba nimetanguliwa hapa, lakini tunaamini tutafanya vizuri, tunaweza kusawazisha na tukatoka na ushindi kwenye hii mechi.